Haki ndio msingi wa maisha yetu, na pakiwa na haki patakuwa na amani. Kwa hiyo mwanzo wa mambo mengi unayoyasikia leo, hata kama kuna visasi, ni kwa sababu kuna haki haikupatikana. Kwa hiyo kwenye taifa lolote linalohitaji maendeleo ya kweli, lazima wananchi wake wapate haki. Kwa hiyo hili nakubaliana kabisa, hakuna ambaye anapinga. Sasa kuna vyombo vya kutoa haki. Msingi wa kwanza tunaanzia kwenye jeshi la polisi, lakini pili tunakuja kwenye mahakama zetu. Huko ndiko ambapo tunaenda kutafsiri sheria ili wananchi wetu wapate haki. Kwa hiyo ili yafanyike haya, lazima tuhitaji tupate askari waaminifu ambao wanaenda kufanya kazi na wananchi, ambao wanasimamia upelelezi na katika kuwapata watuhumiwa mbalimbali. Na hao watuhumiwa wasiwe ni wale waliokandamizwa au kubambikiziwa kesi, iwe ni kweli wamehusika. Kwa kwenye hili nataka niseme tu kwamba ili haki iweze kupatikana, lazima jeshi la polisi liwe ni jeshi ambalo linatenda haki. Lakini ushahidi wa mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza, kuna baadhi ya watuhumiwa au washtakiwa au wananchi wengine wamefia kwenye jeshi la polisi mikononi mwao, kitu ambacho kinajenga taswira mbaya sana. Kwa mimi nataka niombe sana, ili mahakama itende haki, tafsiri vizuri, lazima upelelezi, taarifa zinazotoka jeshi la polisi ziwe ni zile za haki, ili wananchi hawa waendelee kuwa na imani na jeshi lao. Lakini pili, kuwe na amani, kwa sababu kila mmoja atakuwa na peace of mind kwamba nimetendewa haki na hakuna jambo ambalo limepindishwa. Kwa mimi nadhani kwa sababu haki inaishi, hata uipindishe leo, kesho itaibuka. Kwa likiibuka hilo jambo linakuja kuleta na kuchafua nchi yetu. Kwa mimi nataka niseme tu, kwa maana hiyo tunadhani kuanzia leo tumekutana hapa, ni vizuri kuwe na mfumo mpya wa kulihuisha jeshi la polisi ambalo litaenda kutenda haki kwa wananchi wetu. Na bahati nzuri mahakama zinatafsiri sheria. Naamini kabisa mahakama zikipata taarifa ya kutosha kutoka kule chini kwenye source, ninaamini watu watapaka haki zao na nchi yetu itakuwa salama.